Yes, hii ni Fresh TV, ni new update ya Fresh TV. Nilikushauri toka mwanzo kwamba Fresh TV tea habari zote za motomoto ambazo ziko on trending sasa hivi. Hatimaye kazi nzuri ambayo ilifanywa na viongozi mbalimbali wa Yanga ambao wamepambana kwenye kusababisha Yanga imechukua ubingwa na pia imechukua Azam Federation, na sasa hivi pia tunakuletea sakata ambalo watu walikuwa wanazungumza mengi, majibishano ya hapa na pale, watu walikuwa wamekaa kwenye majadiliano kwenye redio mbalimbali, lakini Fresh TV tunakuletea hiki ambacho cha moto kabisa. Ile kauli ambayo wanasemaje, mtoto lazima arudi nyumbani, ndo hii hapa sasa hivi. Bernard Morrison, surprise kubwa sana leo hii, masaa machache tu ambayo Bernard Morrison ametoka kutambulishwa na uongozi wa Yanga akisaini. Hebu angalia ndani ya clip hii ambayo imetufikia ndani ya Fresh TV, tunakuletea moja kwa moja kupitia tinga kali kabisa la Fresh TV. Tunaona Bernard Morrison huyu hapa sasa amerudi tena nyumbani ndani ya Yanga Sports Club. Mengi yalizungumzwa, mengi yalisemwa, mengi yalitamkwa, mengi yalisemekana, lakini Bernard Morrison mwenyewe amekuja kuthibitisha live kabisa na amesaini moja kwa moja kwenye uongozi mzima wa Yanga. Mengi yalizungumziwa kwamba nane, lakini tunaona Bernard Morrison huyu hapa leo anasaini Yanga. Je, uongozi wa Simba kuna kitu chochote cha kutuambia katika hili? Tutawaachia nyinyi wa Tanzania maswali yenu mtudondoshee hapo. Je, kwenye uongozi wa timu zetu hizi za Tanzania propaganda zitaisha lini? Maana tuliona mwenyekiti wa bodi ya timu ya Simba aliulizwa juu ya swali la Bernard Morrison kwamba Morrison mkataba wake unaisha lini, lakini mwenyekiti aliweza kukiri mwenyewe kwamba mkataba wa Morrison unaisha mwezi wa 8 tarehe 15, lakini leo hii Bernard Morrison huyu hapa tena amesaini na amevaa uzi wa Yanga. Usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV ili uweze kupata habari moto moto kama hizi zinazoendelea hapa ndani ya mjengo wa Fresh TV.
Mwamuzi asema ni foul, free kick eneo zuri.